Mwenyekiti, katika ulimwengu huu hakuna mtu ambaye hawana huruma kama huyu bwana. Mwenyekiti, mimi naondoka nyumbani kwangu asubuhi, naacha mifugo yangu ikiwa katika hali ya usalama. Lakini nikirudi mifugo yangu yote imeharibikiwa. Chanzo ni huyu bwana mjinga.
Ushaanza kuiba kuku wa watu.
Wewe mwenyekiti, punguza shobo. Punguza shobo, acha kielele, afuo ni umama. Mimi nimekwambia ameiba. Mimi nimekwambia ameiba. Punguza kielele basi kwanza.
Maana yake uli
Subiri sasa mimi nimalize kuzungumza. Mimi roho inaniuma mwenyekiti, wala ni mifugo yangu. Na roho inaniuma sana kwenye vile vifaranga, maskini ya Mungu, hata maisha hawajajua vizuri.
Wewe vifaranga vya watu umepeleka wapi?
Nikuulize swali moja. Mfano wewe mwenyekiti ndio ungekuwa wale kuku, alafu huyu bwana huyu anakufanya tukio mahali pale, wewe ungejisikiaje?
Mimi niwe kuku? Mimi siwezi kuwa kuku. Ndio nataka nisikie kafanyaje?
Nisimalize mate. Mwenyekiti. Nisimalize mate, peni ninayo mimi. Huyu bwana, huyu mjinga chizi, anaingia nyumbani kwangu asubuhi, anabaka kuku zangu. Anawabaka kuku zangu. Tena hadi vile vifaranga anavibaka.
Hey! Kwa hiyo na mimi ningekuwa kuku?
Mwenyekiti ungebakwa.
Mtume.
Mwenyekiti ungebakwa.
Mwenyekiti. Bwana wewe sikiza bwana. Wewe bwana ndugu yangu unasingizia. Sasa mimi mwenyekiti na baka kuku kweli? Bwana wewe kuwa mstaarabu.
Mwenyekiti, shughulika naye.
We kijiji hichi chote, wanawake wote. Wewe kubaka kuku kweli?
Wale kuku watamu.
Umeona? Umeona? Mwenyekiti umeona? Mwenyekiti umeona mwenyewe, umeshuhudia amekiri kwa kosa lake.
Wewe pia ukijichanganya na kubaka. Wasemaje? Babu kabisa.
Mwenyekiti, ina maana wewe unaungana na huyu mjinga mnanitukana.
Wewe ulivyoniambia mimi ningekuwa kuku.
Sasa sikiliza. Huyu mjinga namalizana naye mwenyewe.
Hilo ndo la msingi.
Hii kesi mwenyekiti usiingilie. Namalizana na wewe mwenyewe.
Baridi.
Malizane huko.
Baridi.
Kuku zangu na kidogo. Ubaki kuku zangu. Mwenyekiti, naua.
Mwenyekiti.
Mengine sisikii.
Kama sitomuua
Matusi.
Eh.
nampeleka kwenye dawati la kijinsia la wanyama.
Kama mifugo yako
Wewe bwana, kwenda zako. Wewe mwenyekiti unahangaika na watu kama kwa nini mshumba? Ushanipotezea hata.
kwa hiyo zaili shaili kuku umepita nao.
Unauliza? Nishamaliza shughuli tokeo ya mimba.
Sasa hichi kijiji kitanishinda.